Kiukweli Msumi, tuna safari ndefu sana kwenye mpira wetu, kama alivyosema Mjata kwamba hata upande wa pili kwa sasa unaweza ukawaona wana furaha, lakini Meja, yes, sio kitu halisi sana kwa jinsi ambavyo tunakutana na kwenye vijiwe vyetu na hivi vilabu si sawa sana, lakini kuna kitu tunatakiwa tuchore mstari.
Meja. Yes.
Ishu ya matokeo ndio inakwenda kuwavuruga mashabiki. Mashabiki ndio wengi zaidi kwenye vilabu hivi kuliko wanachama. Wanachama ni wachache zaidi kwenye hivi vilabu, hata takwimu zinaonesha hivyo, si ndivyo? Watu rasmi ambao wanaweza kukaa hata kwenye kikao cha leo, ukiwatazama pale, ukiwauliza waliolipa ada ya wanachama na wanatambulika kwa halali hata kwa mwaka huu, unaelewa? Ni wachache. Wanasubiri uchaguzi walipe kadi zao za wanachama, si ndivyo? Au walipiwe na mmoja wa wagombea, tunajua. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana. Migogoro hii haijawahi kuisha. Day 1, day 2 ipo tu. Mgogoro mmoja mkubwa nilipo kundi ambalo haliridhishwi na mwekezaji. Unaelewa? Ile process nzima ya mwekezaji kuingia, kuna watu amewanyima raha, amewanyima fursa, amewanyima maisha, kwa sababu hivi vilabu vinapokuwa haviko kwenye mfumo rasmi, mianya ya watu kuishi ni mingi na ni mikubwa. Amewanyima fursa na amewanyima raha baadhi ya watu ambao hawariziki na hiyo process ya kujiunga. So kinachofanyika kwa hivi sasa, kila kitu ambacho hakiendi sawa, kwa sababu matokeo hayapatikani uwanjani na ndio yanawahusu mashabiki ambao ndio wengi zaidi, wanatumika kuchochea sasa kwamba wale watu wachache ambao hawariziki wanachochea, lakini hakuna watu wengi ambao wanaungana kusema sasa haya mambo yamepitwa na wakati. Ili ufanye kuwa nyuma ya Yanga, hata kama hujasajili Chama, hata kama hujasajili Bangala, unaweza tukawa nyuma ya Yanga au ya Simba. Misimu yote wanamalizaga hivyo, mmoja hapa mbili. Ikitokea Mtibwa Sugar au Azam FC kachukua ubingwa ni mara chache sana.